Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo ilikuwa ni mechi kati ya Wydad pamoja na Porto, na Wydad bwana imeweza kufungwa 0-1, na Aziz Ki bwana kwa mara ya kwanza amecheza kwa mara ya kwanza ameingia uwanjani kusakata kabumbu. Na hapa bwana wa Tanzania wamekuja kwenye page ya Instagram ya Wydad baada ya kuwa wameposti hapa picha ambayo inaonyesha Aziz Ki bwana akiwa uwanjani anasakata kabumbu, na matokeo hapa ni 0-1. Sasa hapa comment za watu ni nyingi, kama hapa anasema kwamba mwishowe tutalefti sasa, wananchi hatujazoeaga huu ujinga. Huyu akaja akasema hiyo ni Porto wewe, sio Pamba Jiji, kwamba sio Pamba Jiji mwehu wewe. Huyu akaja akasema tena hapo amejitahidi mno. Huyu akaja akasema mbona mapema sana jamani, kwa sababu kwamba bado mechi moja wakipigwa tunawaachia timu lao. Huyu akaja akasema Aziz Ki tunakupenda kwa sababu kwamba Burkina Faso tuko na yeye. Anasema kwamba sasa Aziz Ki ni Mtanzania, unaacha kumpaisha sele, unampaisha Aziz Ki na bendera yetu. Yakasema kwamba Tanzania ni second home yake we naye, kwa sababu kwamba Yanga hakuna mtu ana akili toka lini Mtanzania huyo. Yakaja akasema shida yenu hamumuanzishi Aziz Ki, huyo tunamuita funguo. Anafungua kila kilichofungwa. Via Aziz Ki, viva Aziz Ki viva. Huyo akaja akasema umalaya ni umalaya tu. Anasema kwamba hawawezi kushinda kwa FC Porto, labda aje shetani. Huyu akaja akasema kwamba du, kwa nini funguo? Huyu akaja akasema kwamba the way anavyopenda kusoma comment, nachoka kukutana na comment nyingi za Waarabu. Kwani jamani hawajui kuandika Kiingereza, lugha ya kimataifa jamani? Anyway, mimi shida yangu ni Aziz Ki na mwalimu. Huyu akaja akasema kuna translate hapo. Wewe binya tu hapo kinakuja Kiingereza. So ndo hivyo.